Dokta, hivi ni kweli kuwa mwanaume anayempenda mke au mpenzi wake kwa asilimia fulani akiwa bado hajakutana naye kimwili na baada ya kukutana naye kimwili upendo unapungua? Mtazamaji ambaye unatazama kupitia chaneli hii hapa, hili ni swali kutoka kwa mmoja ya wasikilizaji wangu ambao wananifuatilia katika vipindi vyangu vya redioni na vipindi vya hapo katika chaneli yangu ya YouTube. Anauliza kwamba upendo wa mwanaume huwa unapungua baada ya kuwa amekutana na mpenzi wake. Iko hivi sasa, hii ni kwa wale ambao ni wapenzi. Unapokutana na mwanaume kimwili, mwanaume huwa ana matarajio ndani yake. Matarajio ambayo ni yapi? Mwanaume ambaye unayekwenda leo hii kushiriki naye tendo la ndoa, tayari huko nyuma alishakuwa na wapenzi wawili ama watatu. Kwa hiyo anavyokutana na wewe, anatarajia kukutana na yale ambayo aliyokutana nayo kwa mpenzi yule wa zamani. Kama mpenzi wa zamani alikuwa anajua sana kukata kiuno, kama mpenzi wa zamani alikuwa ni mtu ambaye anajua kufinya uume mwanaume wakati wa tendo la ndoa, anajua jinsi ya kufinyia uume ndani vizuri. Kama huyu mpenzi wa zamani ni mtu ambaye alikuwa anamuandaa vizuri sana wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo atakapokutana na wewe lazima ataanza kukulinganisha. Atakapoona matokeo au mapokeo tofauti na alivyokuwa anatarajia yeye mwenyewe, kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ataanza kupunguza upendo. Unaweza ukawa unaonekana labda wewe ni mwanamke ambaye unafika namba 8, lakini kumbe hujui mapenzi ya kitandani, kumbe hujui kukata kiuno vizuri, kumbe hujui kunyonya uume wa mwanaume vizuri. Kwa hiyo kinachotokea baada ya hapo, upendo unaanza kupungua, na muda mwingine mwingine anaweza akakukwepa kabisa. Ndio maana kitaalamu tunashauri haitakiwi kushiriki tendo la ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Hii itakusaidia sana kuweza kujilinda wewe pamoja na madhaifu yako. Kwa nini? Wanaume kwa wanawake pia tuna madhaifu, na hii si tu katika upande wa wanawake. Kuna baadhi ya wanaume pia ambao wana changamoto kama hii. Pindi anapokutana na mwanamke, yule mwanamke naye anakuwa na matarajio kwamba huyu mwanaume atakuwa anajua kunyonya kisimi vizuri, kwamba huyu mwanaume atakuwa anajua mapenzi ya kitandani. Lakini akikutana na vile vitu ambavyo tofauti alivyokuwa anatarajia, katika akili yake anakupa maksi ambazo ni sifuri, kwamba wewe haujui kitu katika tendo la ndoa, au wewe sio kama Juma au Abdalla. Kwa hiyo unaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana yake unatengeneza mazingira ya kulinganishwa wewe mwenyewe. Hii ndio changamoto ambayo inaweza kukuta. Kwa hiyo utakapolinganishwa, mpenzi yule akikuona wewe uko tofauti na mpenzi wake wa zamani, maana yake atakushusha thamani, atakushusha viwango. Kwa hiyo ndio maana tunashauri sio sahihi kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo ni kweli kabisa, endapo ikitokea umeshiriki tendo la ndoa, mwanamume au mwanamke akakukuta na madhaifu fulani, kuna uwezekano mkubwa upendo wake unaweza ukapungua kwako. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama unahitaji kuweza kuwasiliana na mimi, aidha huduma ya ushauri nasaha au maswali mbalimbali au changamoto zote za kimahusiano, naomba uweze kunitafuta kupitia namba hii hapa 0765493645, 0765493645. Kuongea na mimi gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Kama uko mbali, kama uko mkoani, gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Lakini pia kama wewe uko mkoani Mbeya hapa nilipo mimi, unaweza ukaja ofisini kwangu moja kwa moja Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.